Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion wameweza kurejea tena kwenye mbio zao za kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo waliweza kukosa takriban kama misimu minne hivi wakiwa wametulia tu. Sasa hivi wameweza kushuhudia baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, nguvu zote wameweza kuzihamishia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kikosi hakitaki utani, kikosi hakitaki masiara, kikosi kinataka ushindi. Ukiweza kushuhudia michezo minne mfululizo wakiweza kutoa pointi 3 na kuweza kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 4. Ukiweza kushuhudia soka bora ambao limeweza kupigwa mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam FC, mchezo ambao wakaweza kuibuka na mabao 2-0 mbele ya Azam FC na kukaa kileleni. Sasa mchezo wa leo ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine tena, wakienda kukutana na wazee wa mpapaso. Hapa nazungumzia Ruvu Shooting. Unafahamu mafande hawa wapo Dar es Salaam pale kwa Mkapa kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki na dakika 15 utaenda kushuhudia mtanange ukiweza kuanza. Sasa msemaji wa klabu ya Young African hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara. Unafahamu kwamba amekuwa na mbwembwe nyingi sana sasa hivi, tena hususan na timu ya klabu ya Young African inavyoshinda ndio unavyozidi kuweza kumpaisha na kumpa maujiko wapinzani wake, wanamuona kama mwiba mchungu ambao umetiwa kwenye mguu. Sasa Haji Manara ameweza kuwaonya Ruvu Shooting kuelekea mchezo huu na kuweza kuwaambia ujumbe mzito, waje vizuri, kwamba kuna goli ambazo yeye ameweza kuziainisha kwamba leo wataenda kula hizo goli. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara. Anasema kwamba kikosi chetu kipo kamili gado, hatuna majeruhi, wachezaji wana morali ya kutosha ya kuweza kupambana kuweza kupata ushindi katika mchezo huu. Najua Ruvu Shooting watakuja kucheza kama fainali, ila waambieni waje vizuri. Unaona bana, tunaenda, akasema kwamba tunaenda kutoa dozi ya siku 5. Dozi ya siku 5 inamaanisha nini? Anamaanisha kwamba anaenda kuwapiga Ruvu Shooting goli 5. Unaona bana, na akasema kwamba wasije wakakimbia kwenye uwanja wakasingizia malefa wakasema ho tulibebwa. Hapana, nimetoa lai mapema sana kwamba waje vizuri, wasije kucheza fainali, waje kucheza mpira, maana pale mbele kuna Fiston Kalala Mayele, pia yupo Jezi Moloko, Yacouba Songne, namba 10 yuko Faisal Mtoto. Kikosi kiko kamili gado. Kila ambacho ulichokiona pale kwenye Azam FC ndio hicho kikosi. Unaambiwa Mwalimu Nabi anakwenda kuwawekea Ruvu Shooting. Kwa hiyo watajua namna kuweza kugawana wenyewe, wamchukue nani wamwache nani, kwa sababu kila anayetoka na kuingia ni moto. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.